Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Hapa tuna makundi matatu, sawa? Tuna kundi la kwanza ambao wao watachukua hela hapa leo, sawa? Hao hakuna tatizo, kutakuwa na utaratibu ule ule wa kuja kuchukua pale, unakuja na vitambulisho vyako vitatu, viwili, kitambulisho cha mpango na kile kitambulisho cha mpiga kura chenye sura, si ndio? Ili tukujue ndo wewe, si ndio? Hao watakuja pale. Kundi la pili ni kundi ambao wanalipwa kupitia benki, sawa? Ni either CRDB au NBC au NMB, sawa? Hata kama umeshapata hela, unataka uje pale usaini, sawa? Usiposaini hatutajua kama umeshaondoka, umesafiri au umehama. Kwa hiyo usiposaini, wakati ujao unaweza ukapata shida, usipate hela, kwa sababu watajua huyu mtu hayupo, ndio maana hajasaini, si ndio? Kwa hiyo uhakikishe kwamba hata kama umepata hela, unakuja pale unasaini, unatumia tu nusu dakika au uchukue muda mrefu, unarudi nyumbani, sawa? Kundi la pili ni wale waliotumiwa hela kwenye simu. Na nyinyi pia ni kama kundi la pili, sawa? Nitakuwa mfike pale muweze kusaini, mnapata na risiti yenu, sawa sawa, eh? Kwa hiyo kundi la wanaolipwa benki na wanaolipwa kwenye simu, mtakuja pale mtasaini, mtachukua na risiti kuonyesha kwamba mlishalipwa hela, sawa eh? Nyie hamchukui hata muda mrefu, na tutaanza na nyinyi ili msaini mrudi nyumbani. Lakini usije ukaondoka bila kusaini. Pia kama mna mwenzenu ambaye amechukua hela hajafika hapa, mumpe taarifa. Inawezekana yeye anajua ameshapata, anakaa nyumbani. Aje hapa, kuna sehemu ya kusaini kwamba alishapata hela.
Mpango wa TASAF katika manispaa ya Morogoro umeanza toka mwaka 2015, Julai, Agosti ndo malipo ya kwanza yalipofanyika. Wakati huo malipo yalikuwa yanafanyika kwa njia ya keshi peke yake. Malipo ya kuanzia sasa hivi ambayo tumeyalipa wiki hili, haya ni malipo ya Januari, Februari, tumelipa kwa njia ya mtandao kwa data zifuatazo. Tumepokea shilingi milioni 108,352,120, lakini jumla ya shilingi milioni 60,846,120 tumezilipa kwa njia ya mtandao, na shilingi milioni 47,506,000 tumezilipa kwa njia ya keshi. Ni kwa nini imetokea hivi? Kwa sababu ndiyo mara yetu ya kwanza kulipa katika mtandao. Kwa hiyo kuna walengwa wengine wamejisajili kwenye mtandao, lakini kwa bahati mbaya sana kumetokea changamoto za hapa na pale, labda majina yao yaliyoko kwenye mpango wa TASAF hayafanani na yale majina yaliyoko katika vitambulisho vya NIDA. Kwa hiyo moja kwa moja kwa awamu hii huyu mtu imebidi alipwe keshi, wakati tunaendelea tena na taratibu za kuhakikisha kwamba lazima aingie kwenye mtandao. Kwa sasa hivi kwa malipo haya ya Januari Februari tumewalipa walengwa 2504. Walengwa 1190 tumewalipa keshi, walengwa 1314 tumewalipa kwa njia ya mtandao. Rai sasa kwa wananchi pamoja na walengwa wetu pamoja na viongozi wa ngazi ya kata na mtaa, tunawahimiza nao wazidi kuwahamasisha walengwa wote wahakikishe wamejisajili, aidha ni benki ama ni katika simu. Mpango wa TASAF katika manispaa ya Morogoro umeanza toka mwaka 2015, Julai, Agosti ndo malipo ya kwanza yalipofanyika. Wakati huo malipo yalikuwa yanafanyika kwa njia ya keshi peke yake. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mikakati iliyokuwepo, malipo ya kuanzia sasa hivi ambayo tumeyalipa wiki hili, haya ni malipo ya Januari, Februari, tumelipa kwa njia ya mtandao kwa data zifuatazo. Tumepokea shilingi milioni 108,352,120, lakini jumla ya shilingi milioni 60,846,120 tumezilipa kwa njia ya mtandao, na shilingi milioni 47,506,000 Tumezilipa kwa njia ya keshi. Ni kwa nini imetokea hivi? Kwa sababu ndiyo mara yetu ya kwanza kulipa katika mtandao. Kwa hiyo kuna walengwa wengine wamejisajili kwenye mtandao, lakini kwa bahati mbaya sana kumetokea changamoto za hapa na pale, labda majina yao yaliyoko kwenye mpango wa TASAF hayafanani na yale majina yaliyoko katika vitambulisho vya NIDA. Kwa hiyo moja kwa moja kwa awamu hii huyu mtu imebidi alipwe keshi, wakati tunaendelea tena na taratibu za kuhakikisha kwamba lazima aingie kwenye mtandao. Kwa sasa hivi kwa malipo haya ya Januari Februari tumewalipa walengwa 2504. Walengwa 1190 tumewalipa keshi, walengwa 1314 tumewalipa kwa njia ya mtandao. Rai sasa kwa wananchi pamoja na walengwa wetu pamoja na viongozi wa ngazi ya kata na mtaa, tunawahimiza nao wazidi kuwahamasisha walengwa wote wahakikishe wamejisajili, aidha ni benki ama ni katika simu, kwa sababu kabla ya kulipa malipo haya serikali iliandaa utaratibu, mitandao yote ya simu na taasisi za fedha, yani mabenki, CRDB, NMB, Sim, Vodacom, Airtel, Tigo, tulifanya utaratibu, serikali ilikuwa imeandaa utaratibu mzuri, vyombo vyote hivyo vikawa vimeenda kwenye vituo vyetu, kwenye kata zetu, tukawaita walengwa wetu wa TASAF wote katika kituo husika ama kata husika, wakaandikishwa. Lakini bahati mbaya kuna wengine walishindwa kuandikishwa, hawakuwa na simu, hawakuwa wamejisajili katika NIDA kwa upande wa kufungua akaunti, kwa hiyo ukakuta hawakufanikiwa katika njia ya mtandao. Lakini zamu hii ambavyo tumelipa wengine keshi na wengine tukalipa kwa njia ya mtandao, tunatoa rai wote wajiandikishe katika njia ya mtandao. Kama ni kwenye simu, wajisajili kwenye simu, kwa sababu wakati wa malipo jina lililosajiliwa kwenye simu inatakiwa ndo liwe ni jina lile lile ambalo ndo kitambulisho cha NIDA na pia ndo ambalo limeandikwa kwenye mpango. Hapo ndo malipo yanapoenda vizuri na tutakuta keshi. Kadiri tunavyoenda hatutalipa tena kwa keshi. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita. Kama mlivyosikia juzi, ameendelea kuipa TASAF kipaumbele. Kwa kweli walengwa wetu wananufaika, na hata ukiangalia tofauti tulipoanza mwaka 2015 na hivi sasa hivi walengwa wetu ni tofauti. Tunao walengwa wapatao 1500 wamejishughulisha na ujasiriamali. Tunao walengwa 57 wameweza kujenga, kuboresha makazi yao. Tunao walengwa wengine ni wafugaji, walengwa wengine wanasindika. Kwa hiyo walengwa walio wengi wamejishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali pamoja na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kuendelea kuona hili ni la muhimu sana. Lakini pia natoa rai kwa walengwa wetu wale ambao wanazitumia fedha za mpango pasipo malengo tarajiwa, kama ambavyo wawezeshaji wetu wa halmashauri wanapoenda kwenye mitaa kulipa, kabla ya kufanya malipo kunakuwa na kipindi cha uwezeshaji tunaita community session, ambako wanawaelekeza walengwa masuala ya ujasiriamali, masuala ya kilimo, masuala ya ufugaji wa nyuki, kuku na kadhalika. Lakini wako walengwa wachache wanaokaidi ambao wamekuwa wakiripotiwa fedha hizi kutozitumia kwa malengo tarajiwa. Hivyo basi, natoa tahadhari kama kuna mlengwa anatumia fedha hizi pasipo malengo ya TASAF yanayotarajiwa, hatua kali dhidi yake zitachukuliwa.
Hapo sawa?
Sawa. Mpango wa kunusuru kaya maskini awamu ya kwanza uliokomea Disemba 2019 uliweza kufikia 70% ya mitaa yetu yote ya manispaa. Lakini Februari 2020 tumeanza mpango wa kunusuru kaya maskini sehemu ya pili, ambapo tayari tumekwisha kutambua Katika utambuzi wa awali, walengwa 6561 wamekwisha tambuliwa katika ngazi ya mtaa na tayari tumeshatuma orodha hii TASAF. Baada ya kutuma orodha hii TASAF, tunatarajia mwezi Juni 2021 kufanya sasa ule utambuzi wa kina, ambapo wataalamu wetu tunaowaita wawezeshaji wa halmashauri wataenda katika mitaa yetu hii ambayo ni 30%, watafanya utambuzi yakinifu kwa kushirikiana na serikali za mitaa, watendaji wa mitaa, wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata. Utambuzi huu yakinifu utafanyika kwa njia ya mikutano kama vile vile ilivyokuwa ikifanyika mwaka 2014-15, ambapo tunaamini kwamba nguvu ya hoja za wananchi, demokrasia ndiyo inayotoa maamuzi yaliyo sahihi. Na mpango wa TASAF chini ya serikali ya Mheshimiwa wa awamu ya sita, tunatambua kwamba wananchi wao wenyewe ndio wanaojua mazingira yanayowazunguka, ndio wanaojua changamoto zinazowakabili, hivyo wao ndio wanaojua ni nani mwenye uhitaji mkubwa zaidi kuliko mwingine ili aweze kupewa kipaumbele cha kuingizwa katika mpango wa TASAF. Kwa hiyo basi, natoa rai pale tutakapoanza, ambako ni mwisho huu wa mwezi wa sita tunatarajia kama kuna mabadiliko yoyote, pale tutakapoanza mikutano ya wananchi ya utambuzi wa kaya maskini, wananchi wote wajitokeze na kuja kufanya maamuzi yaliyo sahihi.